Kulingana na mfumuko wa bei, kwa kweli wananchi tunateseka sana. Kwa kweli maisha yamekuwa magumu sana. Kwa ujumla vyote vimepanda, ikiwemo vifaa vya ujenzi, mabati. Kwa mfano kama Kishapu huku tunanunua mabati moja inanunua 22, simenti inanunua 21. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tunanunua simenti 17,500, lakini imepanda mpaka kwenye 21. Vyakula na vyenyewe debe tunauziwa 19,500. Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa ni 14,000, 15,000.
Kuna wasiri sana kwa sababu uchumi wenyewe bado uko haujakaa vizuri, wananchi bado wanalalamika sana kulingana na hali ya hewa, wengine wana njaa, kwa changamoto bado ipo. Mvua hazikunyesha za kutosha, ndio maana kuna changamoto ya chakula. Alafu bado mfumuko wa bei uko juu, bidhaa zote ziko juu.
Tunamuomba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuomba ili apunguze vitu vingine vilivyokuwa vimepanda zaidi, kwa sababu akishusha mafuta tayari tutakuwa tumepata vitu vya bei nafuu.
Mfumuko huu wa kupaa kwa bei ya vitu na ukweli inatuumiza sana. Mimi kama mwananchi wa kawaida ninashangazwa sana kuona vitu vinapanda bei kwa haraka haraka. Ukizingatia kwamba hatuna taarifa maalum kutoka serikalini kwamba bidhaa hii inapanda kwa sababu zipi za msingi. Kwa mfano leo unakuta bati iko bei juu, nondo iko bei juu, na hatujui kwa nini vinapanda sana kwa kasi kwa kiasi hicho. Wafanyabiashara wengi sana wanazungumza juu ya tozo. Sasa tozo hizo kwa mtu wa chini hatuelewi kabisa tozo hizo ziko kwa asilimia ngapi, na imekuwa fursa sasa kwa wananchi wafanyabiashara kupitia fursa hiyo kutupandishia bidhaa kila kunapokucha.
Kupanda kwa bidhaa kuna tuathiri sana sisi wananchi, hususani kwa mfumuko wa bei kama mafuta, petroli na bidhaa zingine. Kwa maana hiyo sisi hatuna nafuu yoyote. Sasa sijui tunajiuliza, sijui tufanye nini? Maana kila sasa hivi kila kitu unachokishika sasa hivi hapa ni hatari, hususan ukiangalia kama ndoo za mafuta ya kula hai, ndoo ndogo hii inauzwa thamani ya shilingi 70,000. Ngano yenyewe inauzwa thamani ya shilingi 40,000 50,000. Sasa kwa sisi wananchi wa kawaida tu maisha ni shida. Mheshimiwa Rais tunaomba tu labda ajaribu kupunguza tozo kwa wafanyabiashara hawa ili na sisi tupate nafuu. Maana sasa hivi ukijiuliza, tulikuwa tunajivunia nchi yetu Tanzania hii, lakini leo hii imebaki kuwa ni shida. Watanzania tunahangaika, tunatabika, tunahangaika, hususan watu hawa wa chini. Tunamwomba Mheshimiwa Rais ajaribu kuwa na moyo wa huruma ili kusudi na sisi hatuone wananchi wa chini huku.
Ni kweli bei za bidhaa zimepanda bei, na kama tunavyofahamu uchumi wa Tanzania ni uchumi wa chini. Kitu ambacho tunaomba sisi kama wananchi ni serikali iweze kupunguza bei ya mafuta ili kusudi kwa wale wafanyabiashara waweze kupunguza bei za bidhaa ili tununue bidhaa katika bei ambayo iko chini ambayo inaendana na uchumi wetu.